Matumaini yangu makubwa ni kwamba ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu. Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, ukiniita Nicholas John utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kwenye show nzuri, show makini kweli kweli za Data Sports. Hakika no bla bla, hivyo ndivyo ambavyo tunatambuana, kwa maana show zetu ni show za uhakika kweli kweli. Lakini taarifa njema ni kwamba tetesi zetu nyingi zimekwenda kutiki. Ikumbukwe miezi mitatu iliyopita, miezi miwili iliyopita tulimzungumza pia Valentine Nouma, na hizo hapo ambazo unapata kuziona ndio risiti za Valentine Nouma, miongoni mwa wachezaji ambao tuliwazungumza vizuri mno na dili kubwa la kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na amekwenda kutimia. Una swali lolote kwenye tetesi? Una changamoto yoyote kwenye tetesi? Mara tumekipiga kweli kweli. Tetesi 20 zimetiki 16 na bado. Katalambula, kwa vizuri, tetesi zetu zote zinatiki, zote zinatiki.
Yes. Namshukuru Mungu. Yeah. Kwa sababu tunatoa kile ambacho kina ukweli, lakini kile ambacho tumekifuatilia kiundani zaidi, na ndio maana kile ambacho nakisema huwa kinaenda kinatiki.
Yes. Ndio. Ndio. Bana, wakati huu najipanga kuzungumza naye Yusuf Katalambula. Taarifa njema ni kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kufanya nyumba yako endelee kuwa bora zaidi. Eneo ambalo umejenga huenda lina chumvi, lina magadi, lakini nyumba yako pia inaathiriwa na fungus. Umejenga nyumba pia nzuri, umepiga zege yako nzuri, lakini bado inavujisha maji, linatengeneza ukungu usiofaa, ukungu wa kuichafua nyumba yako. Vipi lakini umejenga nyumba yako aina ya msauzi, alafu bati ile ya ndani, yani mijengo ya kisauzi bati kwa ndani, lakini nyumba hiyo ikinyesha mvua inakuwa kama vile chujio, maji ndani kama nje, mnaogelea kama kambale. Sasa sikiliza, kupitia Kipingo Enterprises bwana, wanatatua hizo changamoto na watakupa kitu kinaitwa Kipsil Finish PVA. Hiyo ni kimiminika ambacho ni dawa bora mno, na hii inatumika kama skimming. Unaiskim nyumba yako, unaelewa vizuri eh? Ukiskim hii alafu ukija kupaka rangi nyumba yako bana, mambo ni mazuri mno, nyumba yako haitaathiriwa na changamoto zozote zile. Waone vizuri ili uweze kupata huduma bora kwa ajili ya nyumba yako. Mabwe Pande, karibu na njia panda ya polisi, ndipo ambapo anapatikana Kipingo Enterprises. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tunakwenda kumtazama hapa Valentine Nouma, ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwapiga kweli kweli kwenye vipindi kadha wa kadha. Katalambula bana, tumtazame pia Valentine Nouma.
Naam. Noma, yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Ni mchezaji huyu ambaye anakuja kukutana na ndugu yake kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Stephane Aziz Ki, kwa maana ya utaifa, Mbukinabe huyu, Burkina Faso, ambaye anacheza mbavu ya kushoto, anakwenda kumpa challenge kubwa sana beki wa muda wote, beki bora wa upande wa kushoto kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Tshabalala.
Yes. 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 Yes.
Walipita wengi hapa, kina Gadiel Michael, kina Asante Kwasi. Vipi kwa upande wake, unaiona nafasi yake ya kutoboa mbele ya kitasa cha nchi?
Kuiona nafasi yake kutoboa kwa sasa ni ngumu sana kusema yes au no, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumemwona Mohamed Hussein Zimbwe akicheza katika eneo lile kwa ubora wa hali ya juu, lakini bado hatujajua msimu ujao atarudi vipi.
Ndio. Yeah.
Huenda akarudi akiwa bora maradufu, lakini pia bado hatujamuona Valentine Nouma katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, atakuwa na ubora kiasi gani? Kwa hiyo nafikiri tusubiri na tuone wakishafika, tukishamwona Valentine Nouma katika viwanja vya mazoezi huko, mwalimu ndo anaweza akaona kitu hicho, lakini si mwalimu tu, hata sisi pia, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, lakini labda atakapopewa nafasi ndo tunaweza tukajua kwamba huyu anaingia moja kwa moja ama atasubiri.
Yeah.
Umri wake bado ni mdogo sana, na yeye ana vingi pia vya kuendelea kujifunza na ana vingi pia vya kuendelea kuonyesha kwamba bado anahitajika kubaki katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunasubiri tumuone akiwa na jezi ya Simba, lakini kutokana na uwezo wake sina mashaka naye, kwa sababu ametoka katika timu ambayo imekuwa ikizalisha mabeki bora sana. Sehemu ambayo Henock Inonga amezalishwa hapo, lakini pia ukiangalia hata Chadrack Isaka Boka ambaye ametambulishwa na Young Africans pia naye ametokea hapo. Kwa hiyo ukiangalia ni timu bora ambayo inakuwa na safu bora sana ya ulinzi, na kila msimu hii ndio timu ambayo huwa lazima beki wake atoke, ima anaweza akawa beki wa kati au mabeki wa pande wa kulia au kushoto, kutokana na ubora ambao wanauonyesha. Kwa hiyo nasubiri kumuona akiwa na jezi ya Simba nini ambacho atakionyesha, lakini Kwa haraka haraka tu kwa Mohamed Hussein, Valentin ana kazi kubwa sana kufanya.
Ndio. Bwana Valentin Nouma ana kazi kubwa sana ya kufanya mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe JR ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa. Hii ni risiti tunaitoa kwa sababu tulishazungumza mengi juu ya huyu mchezaji hasa kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katalambula, kwa jinsi ambavyo naona Mohamed Hussein ana cha kusubiria ama Valentin Nouma ndio atasubiria nafasi kutoka kwa Mohamed Hussein kwa profile za wote wachezaji hawa kwenye mashindano kadha wa kadha na viwango vyao walivyovionyesha kwenye msimu kabla ya msimu huu ambao tunatarajia kwenda kuanza.
Naam. Mohamed Hussein amemzidi vitu vingi sana Valentin Nouma. Pengine labda inaweza ikawa kwa sababu Mohamed Hussein amekaa muda mrefu sana kwenye game kuliko Valentin Nouma.
Okay.
Ukiangalia Mohamed Hussein ana robo finali zaidi ya 5, kwa maana 4 zikiwa ni Champions League na 1 ikiwa ni shirikisho.
Yes. Moja ikiwa ni shirikisho. Very sure.
Lakini unamzungumzia Mohamed Hussein ambaye ana AFCON 2 ambazo amecheza akiwa na jezi ya Tanzania ama Taifa Stars.
Yes.
Unamzungumzia Mohamed Hussein ambaye aliweka rekodi ya kucheza mechi zaidi ya 100 pasipo kupata injury wala pasipo chuma.
Yeah. Chuma iko.
Kwa hiyo ukiangalia ni faida kwa klabu ya Simba, kwa sababu kama una mchezaji ambaye ni bora katika hilo eneo alafu unaleta potential ambao pia imeonyesha kwamba siku za mbeleni huenda akaja kuwa bora.
Yeah.
Faida ambayo unaipata kama club, kwanza yule ambaye yupo hapo ambaye ana ubora wake lazima ataongeza ubora ili aendelee kupata nafasi. Lakini huyu ambaye umemleta pia naye atahitaji pia kuonyesha ubora ili awaaminishe kwamba huyu licha ya ubora wake mimi na ubora zaidi ya huyu. Kwa hiyo pengine naweza tukaona katika eneo lao la namba 3 wakawa wanafanya kitu kilichokuwa bora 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 zaidi, kwa sababu hata wakati Mohamed Hussein naye pia ana muda naye inahitaji apumzike, kwa sababu amekuwa akicheza mechi za AFL, mechi za Champions League, mechi za ligi, lakini kwa nyakati zingine pia tulikuwa tunamuona akicheza hata katika mechi za nani?
Ndio.
Mechi za CRDB Cup. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni eneo ambalo wamelitibu katika ubora zaidi kama Valentino atakuja na ubora wake, lakini kama atakuja naye atarizika, basi huenda ikawa kuna changamoto. Lakini kama akija naye ataonyesha kama vile ambavyo alikuja Henock Inonga akiwa na ubora wake, lakini bado mwalimu akasema mkaa hapa kuna pacha nzuri ya Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Akajaribu kusubiri, lakini baadaye alipopewa nafasi tu hapo hapo akaonyesha, na mwisho wa siku akaichukua nafasi. Kwa hiyo Mohamed Hussein naye lazima aangalie kwamba kulikuwa na mtu alikuja kutoka timu hiyo hiyo naye alikaa nje, lakini alipopewa nafasi akaonyesha. Kwa hiyo na huyu huenda ikatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo Mohamed Hussein yeye anahitaji kupush kuendelea pale ambapo ameishia, lakini Valentin Nouma naye anahitaji kuja kuonyesha ubora wake na mwisho wa siku kuinufaisha Simba katika eneo hilo la namba 3.
Ndio, bana, furahia pia sherehe yako kwa kupata MC bora, mziki mzuri, picha kali pamoja na video kali kutoka SJ Entertainment. Hawa ni mabingwa ambao unaweza kukabidhi sherehe yako iwe harusi, kipaimara, kitchen party, send off na sherehe kadha wa kadha, wakaisimamia vizuri mno. Wanapatikana kwa nambari ya simu ya 0782 055 044. Piga simu mapema ili uweze kuweka oda mapema, maana sherehe ni nyingi kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 12, alafu watu wanataka huduma bora bwana. Maana ukiwapa huduma ya picha pamoja na video unapata kilichokuwa bora, lakini ukisema unataka MC basi wanakupa MC bora na mziki mzuri mno, lakini pia wana huduma hadi ya chakula. Ukiwasiliana nao mapema, wewe unaweza tu ukashughulikia ukumbi wako, mavazi yako na usafiri, alafu vilivyobakia vyote wakafanya wao kwa gharama nafuu mno. Yani wanakufanyia sherehe una enjoy, alafu gharama yao sasa ni kitonga mno. Narejea tena nambari ya simu ni 0782 055 044. Lakini usisahau bwana, kwa ajili ya mastori mazuri ya michezo na burudani, njoo kwenye Instagram yangu ya Cisco J_5. Tukikutana huko tutapiga stories za kueleweka kweli kweli. Facebook Nicholas John, ndivyo ambavyo napatikana. Katalambula, wewe vipi ambavyo wanakupata?
Katalambula _25. Yes.
Katalambula _25, mambo yanakwenda mazuri huku ndo kinapigwa kwenye Instagram bwana, Katalambula _25.
Yeah. Kabisa. Yes. 5, yeah.
Huko watu wanakutana na mastori mazuri, stori za moto kweli kweli, hatari bwana.
Sahihi kabisa.
Mimi naitwa Nicholas John, mengi nimezungumza hapa na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwa heri.